Nataka nikufahamisha kitu moja ndugu yangu, wale watu ambao wako Gulf sana sana, zile kabila za mademu ambao wako Gulf ama wale watu ambao wako Gulf sana sana, most of them ni hawa Wakisii. Wakisii wako huko kwa sababu gani? Yaani hao hawapati nyege sana sana, alafu Wameru hawapati nyege sana sana. Hao ndio baadhi ya watu wengi sana ambao wako Gulf sana, wameenda huko. Lakini Mluya hawezi enda Gulf kwa sababu hana nyege, wako na manyege mingi sana. Ukiangalia Waluya wengi wako na manyege, Wajaluo wako na manyege, ndio kwa sababu hawapendi kwenda Gulf. Wataachia nani? Wataachia nani? Wajua shida ni swali ni mbona waende Gulf na wako na nyege? Kitu moja phone nikuulize, mbona Mkikuyu aende Gulf na ako na nyege, na mbona Mluya aende Gulf na ako na nyege, alafu mbona hawa wanaitwaje hawa Wajaluo waende Gulf na wako na nyege? Mtu wangu, mimi nakwambia vipi, fumba mfumbia mjinga. Kuna baadhi ya watu ambao wako Gulf, hao ni Wakisii, Wakisii ndio wamejaa huko, manake hawa hawana zile mioto mioto za manyege sana, hawana mioto za manyege. Alafu pia hawa watu wanaitwaje hawa? Hawa watu ambao ni Wameru pia hawajua, hao ni watu ambao wametayarishwa. Alafu pia Masai wengi pia ukiangalia most of them ya hawananga nyege, maanake wametayarishwa. Lakini hawa watu ambao hawajatayarishwa, hawa mademu ambao hawajatayarishwa, tuseme kama Waluya, Wajaluo, Wakikuyu na hizi kabila zingine wako na nyege sana mtongo, hata wa Coast wako na nyege kabisa. Ndio unaona most of them hawataki kutoka Kenya waende kwa hustle Saudi. Fumba mfumbia mjinga, mimi wananiita Ba Mkubwa. Pelekeni ujinga huko na mimi wajua mimi usema kweli, hata unichukie ufanye namna gani? Na kama huna pesa kaa na mamako. Kama huna pesa kaa na mamako. Kuna baadhi ya watu pia hawapendi kujituma, kuomba pesa, unaomba wanaume pesa. Unaomba mwanaume pesa, umemfanyia kazi gani?